Neno litasimama, vitu vyote vitapita, lakini neno litasimama. Neno,
Neno litasimama, neno litasimama, vitu vyote vitapita, lakini neno litasimama.
neno, Simama, neno,
Neno litasimama, neno litasimama, vitu vyote vitapita, lakini neno litasimama.
neno, Mchana wote utapita, mali pia itapita, vitu vyote vitapita, lakini neno litasimama. Neno,
Neno litasimama, neno litasimama, vyote vitapita, lakini neno
neno. Paulo, niletea mtumishi mbele siku ya leo. Litasimama neno, litasimama neno,
neno neno litasimama. Vitu vyote vitapita, lakini neno litasimama.
litasimama neno,
Neno litasimama, neno litasimama.
neno,
Vitu vyote vitapita, lakini neno
litasimama neno,
neno litasimama, neno litasimama.
neno,
Vitu vyote vitapita, lakini neno litasimama.
Going to speak to us, God, is your word, but not her words. Thank you, Jehovah, for your presence to dwell in her. Receive your glory and honor. And Lord, we are here ready to be blessed. Jehovah, ready to be healed through your name. In the name of Jesus.
We can sit down. My name is Cindy. I'm the youth leader for Springs of Life Church International. And I'm going to do more of teaching than preaching, okay? And I like it when I'm teaching people are writing something, because huwezi niambia uta grasp kila kitu. Don't grasp everything. Huwezi grasp kila kitu without writing. Amen?
Amen.
Yes. And we are going to do an interaction youth sana. Amen?
Amen.
Unajua mkimove move hivi mnani distract. Si ndio? Eh. So whatever you're doing, do it first, sit down, relax. Tumemaliza, Paul?
Kabisa.
Sawa. So today I want to speak something briefly. Sitaki kutake time yenu sana. Something that inatusumbua sisi vijana. Kuna mtu anajua mental health ni nini? Sijui na Kiswahili ni nini. Kuna mtu anajua mental health ni nini? Niwaambie definition. Oh, by the way, I'm a psychologist part time. So that's why nataka kuongelea kitu, because this is something that inasumbua vijana sana, especially men. Unajua ladies huwa sisi tunaongea, but men don't talk. Huwa mnajiwekea ndani, unajiambia, ah, mimi ni mwanaume, I can handle this. But we all need help. Amen. Sisi wote si we've heard of cases that especially huko Western, mtu aliamka asubuhi akadunga bibi kisu sijui ngapi. Ukifuatilia story unasikia maybe ni story ya ugali. Unafaa uongee. Sasa ona huyo mtu sasa ameenda jela maisha. Something that angekalisha mtu aongee iishe, but hasira yote ilikuwa ina pile. So ilitaka tu trigger, one trigger, na ikamfanya kafanya that crime. Amen. So let's go back to the definition. Mental health is something that affects our thinking, how we think, how we feel, how we behave, and even how we handle stress. Amen? Hiyo ni definition according to psychology. Then, biblically, inasema that the Bible teaches us that peace of mind and emotional well-being Is important. That's what you'll get in the book of Second Timothy. Kama kuna mtu anaweza pata mbio mbio atuambie tusome. Second Timothy verse 1, chapter 1 verse 7. Kuna mwenye amepata? Second Timothy 1:7.
For God did not give us a spirit of timidity, but a spirit of power, of love, and of self-discipline. Amen.
To seek his word for his support. We pray so God can help us. Amen. Yes. So hivi kusema una mtu wa kuongelesha, even if you go back to God, you're still speaking. Sawa. Kama unajua wanadamu, nime notice that humans, after now I lost my brother, ndo nilijua wanadamu wa number one. Number two, we have people who are our destiny destroyers. Then number three, we have people who are our destiny delayers. Amen? Sasa nianze na destiny helper. There's this preacher who says that, Wakoinaina, he says that there's no way God can come from heaven and bless you. What will he do? He will use a man to bless you. Amen?
Amen.
There's no way Mungu atatoka penye yako akuja kwambie that whatever you're doing it's not right. Hii nje unatembea ndani si mzuri. But what will God do? He will use somebody to come and tell you. But if you've not prayed for the spirit of discernment, amen? Kama hauna hiyo, you won't be able to tell. Instead, atakwambia hivi na wewe upuuze. Na maybe huyu ni malaika Mungu ametuma akuja akuonye. Amen? So when it comes to destiny helpers, au ni wale watu wanatusaidia to get to our goal. We get to where we want to be. Amen? But kama hauna watu kama hao kwa maisha yako, that's why I always ask people in your life, do you have a mentor? Do you have somebody mwenye you are accountable to? Mwenye hata kama hausikizi wazazi, huyo akikuja tu hapa angurume utasikia. Kuna mwenye ako na mentor hapa? Hatuna mentors. You see, that is dangerous because why? You're operating with your own mindset. Ana hatujui kila kitu. So who is a mentor? Mtu asiniambie mentor wake ni sijui Joyce Meyer. A mentor is somebody that you speak as often with possible. Si mtu mwenye ni celebrity. Kuna wengine nilimuuliza akaniambia my mentor is Beyonce. I was like, goodness. How can your mentor be Beyonce? Mtu mwenye hujaiona, unamuonanga kwa TV, hamjaiongea. Unaona? Your mentor is ule mtu mwenye anakusaidia to reach to your goals. So this mentor, so now that hakuna mtu ameinua mkono akasema ako na mentor. So from today, tujipe challenge. Go look for a mentor. Characteristics za mentor ni gani? This person should be higher than you when it comes to academics. Amen? Kama ni masomo ako juu yako. Kama ni spiritually ako juu yako. Why? These are the aspects of things that zitakufanya you respect this person. Whatever he tells you, you will do. Even your own pastor can be your mentor. Amen? Si lazima kuwe only just spiritual father or just a spiritual mother. Anaweza kuwa mentor wako. Why? Because she has the what? He or she has the anointing. He or she has ako juu yako kimasomo. Amen? Such that akikukujia, like me, I mentor a couple of people. So if you come to me, I am mentoring you. First lazima tukae chini nikuulize, what are your goals? Kuna short term goals and kuna long term goals. Naona short term goals, these are things that you can achieve in like 3 months. Amen? Then long term goals, these are things that unaziweka in 6 months or 1 year or 5 years or 2 years. Those are long term. Amen. So if you don't have that, wewe unafanya kazi ama wewe unaenda shule, so what plans do you have in your life? Unaona wewe unaishi tu, bora asubuhi ifike, uende kazi, mwisho wa mwezi ifike, upate kenye unapata, ulipe nyumba, kama ni watoto unawalipia school fees, kama ni mama nyumbani unamtumia pesa, but what goal do you have for yourself? Eh? Tuulize kama Aaron.
Mama. And the Bible tells us very well in that book of Timothy, we are not supposed to be what? Timid. Amen? Sisi ambao tumeitwa kwa ufalme wa mbinguni hatufai kuwa kubehave kama wale watu wa nje. Tunafaa tuwe na akili. Hata kama haujaenda shule, just step kwa university, just step kwa college. Unaona? But unafaa ukuwe na akili. Amen? Hakuna, there is no excuse when it comes to that, because there are so many ways you can get knowledge. Amen? Hizi simu zenye tunashinda nazo kila saa, tuko TikTok, kila saa uko X unaangalia what is happening, Twitter, kila saa uko Instagram unaangalia what is happening. Why don't you find something that can educate you, that can make you usikae kama hawa watu wa nje? Because the more una stick kwa phone and you do something that does not help you, wewe na mtu mwenye ameokoka, mwenye hajaokoka, difference iko wapi? Hakuna. Ni difference ni ati wewe unakuja church na yeye haendi church. Wewe unajuaje kama yeye penye yako anaombanga? Amen. So us as children of God, we should look different. We should shine. We should not look like people, watu wenye hawana wazazi. Mshaona wenye yatima huwa wanakaa. Sisi we have our father. Why are we living like we don't have a God? When you stay without goals, when you don't have a mentor, unaishi maisha kama ya ndege na unaishi ni kama hauna baba. Because what do you go and pray for? If I may ask, hauna hizi goals, hauna mentor mwenye atakuguide. So ukienda kwa Mungu unaomba nini? Mungu, oh, nisaidie nipate kazi nzuri. Okay, sawa. Mungu akishakupatia hiyo kazi alafu aje? You know, we should also watch how we pray. Si ndio? Eh. So Mungu anasema okay, sawa, nikikupatia hii kazi, then what? The reason why we were brought into this world is to do what? To worship God na kuendeleza nini yake na intercessory na evangelism. Okay. So Mungu, how should you pray if you're praying for a job? God, if you give me this job, I will use some of the money. Kama si unaona hapa, we need more chairs. Amen? For example, oh, tunataka tutengeneze bana mzuri, a different one. Mungu, mimi nitatoa hiyo pesa yangu ni tengeneze hiyo. God is seeing your heart. So he will give you that job. But wewe unaomba hiyo kazi so that upige luku, ukae vizuri, ushukwe vizuri, ukae vizuri. God atakupatia kweli? That's why tunahangaika. Amen? Kupiga luku si vibaya, but your first priority should be God and his work. Sawa? Okay. So.